Good evening na karibuni tena watazamaji, ili niendelee kuelimisha na kuwafahamisha habari ambazo zinaendelea kujiri hapa nchini Kenya. Na watazamaji, mambo yameanza kuchemka kule State House. Naibu wa Rais Mheshimiwa Kithure Kindiki pia na yeye sasa hivi yupo taabani. Kuna breaking news ambazo tunazipata jioni ya leo kuhusiana na usafiri wa ndege wa naibu wa rais Mheshimiwa Kithure Kindiki. Hii ni baada ya ripoti kuchipuka zikisema ya kwamba Kithure Kindiki amekuwa akitumia milioni 8 kila siku katika ziara zake za kisiasa na maendeleo ambazo amekuwa akizifanya hapa nchini Kenya. Kabla sijaendelea kuwafahamisha kwa kindani watazamaji wangu kuhusiana na masaibu ambayo sasa yameanza kumwandama naibu wa rais Mheshimiwa Kithure Kindiki, ningependa kuomba muweze kulike hii video na pia msubscribe hapa BM Daily Politics, ndiposa mkuwe wa kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha. Na watazamaji, sasa mambo yameanza kuchemka na shoka limemwangukia naibu wa rais Mheshimiwa Kithure Kindiki. Kwani nini ambacho, watazamaji wangu, kimetokea kule State House, ama ni mageuzi magani ambayo yameweza kufanywa mpaka sasa Kithure Kindiki anatumia ndege za helikopta za kawaida badala ya zile ndege za kijeshi ambazo alikuwa anazitumia, ndege za kijeshi ambazo zimekuwa zikitumiwa na viongozi wakubwa kama vile rais, naibu wa rais pamoja na mawaziri. Kule Kisii County, watazamaji wangu, tuliweza kuona mabadiliko ambayo yamefanywa baada ya habari kusema kwamba Kithure Kindiki amekuwa akitumia pesa nyingi katika usafiri wake wa ndege, na habari zinasema kwamba Kithure Kindiki ametumia milioni 153 katika siku 75. Hiyo ni kama miezi miwili na nusu hivi iliyopita. Kithure Kindiki inasemekana ya kwamba ametumia 153 million. Ni maswali ambayo wabunge wamekuwa wakijiuliza kuhusiana na vile ambavyo hizo pesa zimekuwa zikitumika. Sasa inaonekana, watazamaji wangu, serikali imeanza kufanya mageuzi kwa sababu kile ambacho tulikishuhudia kule Kisii County ni jambo ambalo limeanza kuleta maswali mengi miongoni mwa wananchi. Mbona Kithure Kindiki anakuja na ndege ya kawaida kama vile helikopta, alafu ndege za kijeshi zinatumiwa na mawaziri? Kati ya waziri na naibu wa rais, ni nani ambaye anastahili kutumia ile ndege ya kijeshi na ni nani ambaye anastahili kutumia ndege ya helikopta? Sasa watazamaji wangu, ningependa kuwasomea hizi ripoti kabla sijawaonyesha vile ambavyo Kithure Kindiki alifika kule Kisii akiwa tu anatumia ndege ya helikopta kinyume na vile ambavyo amekuwa akitumia ndege za kijeshi. Unajua ndege za kijeshi zinakuanga zimetengwa rasmi kwa sababu ya usafiri wa hawa viongozi wakubwa, lakini sasa hivi mambo yameanza kufanyika tofauti sana, na hivi hivi ndio ilianza wakati ya impeachment ya Rigathi Gachagua. Tunaona ya kwamba ndege ya kijeshi akaacha kusafiri nayo, akaanza kutumia ndege za helikopta za kawaida. Unaona Rigathi Gachagua hatimaye akakuja kuondolewa ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Sasa hatujui kama huo huo mtindo ama hiyo mbinu ndio imeanza kutumika kwa naibu wa rais Mheshimiwa Kithure Kindiki, lakini watazamaji wangu, tuko hapa Kenya na kuna refu lisilo na mwisho. Kama wameanza kukosana na mkubwa wake William Samoei Ruto, tutajua hivi karibuni, kwa sababu hata watu wengi walikuwa wanakana wakati William Samoei Ruto na Kindiki walianza kutofautiana mpaka huyu naibu ama aliyekuwa naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua akaanza kutumia ndege zake za kawaida mpaka anatumia ndege za Kenya Airways. So watazamaji wangu, kuna hizi ripoti ambazo ningependa kuwasomea vile ambavyo zimeweza kuchapishwa baada ya Kithure Kindiki kuonekana kutumia a private jet wakati viongozi wengine wa kawaida walitumia military aircraft. Questions have emerged over the treatment of Deputy Kithure Kindiki after he arrived for an official event aboard a private helicopter while senior government officials used military aircraft. Kindiki landed in Nyamira in a chopper reportedly operated by Proflight, accompanied by local leaders including Women Representative Irene Mayaka and Jerusa Momanyi in yesterday's event. Shortly after, a Leonardo AW139 K/KAF 1804, commonly used for VIP state transport, arrived carrying other ministers, followed by President William Ruto in KAF 1806. The development has sparked debate over why the deputy president did not use official military helicopters typically reserved for top state officials, raising concerns about protocol, access to state resources and possible internal dynamics within government ranks. Kama vile ambavyo nimeelezea watazamaji wangu, Kithure Kindiki alifika pale na private helicopter. Cha kustajabisha, viongozi wengine kama mawaziri pamoja na Rais William Samoei Ruto walitumia ndege ya kijeshi. Hii inakuonyesha kwamba inaonekana kuna tofauti ambazo zimeanza kuingia kule State House, na ni kama huyu Kithure Kindiki ameanza kupimiwa ni kipi ambacho anaweza kukitumia cha serikali na ni kipi ambacho hatoweza kukitumia. Nimewaelezea kwamba hivi ndio Rigathi Gachagua alianza na hatimaye sasa hivi unaona hayuko ndani ya serikali. Huyu ni kiongozi ambaye alifanya tu kuteuliwa na William Samoei Ruto baada ya Rigathi Gachagua kufanyiwa impeachment. Sasa masaibu yameanza kumwandama. Kwa kweli watazamaji wangu, inazidi kuwa ngumu kufanya na William Samoei Ruto kama mnatofautiana kwa njia yoyote ile, ama unaleta kashfa ndani ya serikali ya Kenya Kwanza ambazo zinazidi kuleta maswali. Sasa swali kubwa ni je, huyu Kithure Kindiki akiondolewa ni nani ambaye ataingia? Na vile ambavyo unaona mtazamaji wangu, unaona ukweli William Samoei Ruto atasimama na Kithure Kindiki kwenye uchaguzi ujao wa mwaka wa 2027? Na ni nini ambacho unaona kimeweza kuwafanya maofisa wa serikali ama serikali yenyewe ianze kubadilisha badilisha hizi helikopta mpaka Kithure Kindiki apewi ile ndege ya kijeshi? Unaona anatumia ndege ya kawaida. Nataka nikuonyeshe mtazamaji wangu uweze kujionea vile ambavyo ilifanyika kule Nyamira. Na pia wakati Kithure Kindiki alifika pale alikuwa ameandamana na wabunge badala ya kuandamana na viongozi wakubwa kama vile mawaziri. Unaona Kithure Kindiki kwa njia moja ama nyingine ameanza kutengwa. Nataka nikuonyeshe tu vile ambavyo aliweza kuwasili mtazamaji wangu, lakini kabla sija kuwekea hii video nakumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizo habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Na mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kujionea, kwa kweli Kithure Kindiki raundi hii kuna baadhi ya mambo ambayo yameanza kutokea, yanaoneshana kuna tofauti ambazo zimeanza kuingia kule State House. Ni kwa nini hakufika pale na ndege ya kijeshi? Na huo muda wote ambao William Samoei Ruto amekuwa kule Kisii, unaona ya kwamba bado huyu Kithure Kindiki anatumia zile ndege za kawaida, zile private jets, badala ya kutumia ndege za serikali kama vile hii ndege ya kijeshi ambayo amekuwa akisafiria kwa kipindi kirefu. Unajua watazamaji wangu, sisi hatujazoea kiongozi kama Kithure Kindiki anaweza kupanda ndege ya kawaida. Tumekuwa tukiona mahali ambapo yeye anaenda na ndege ya kijeshi, anaenda na mawaziri wengine, lakini sasa Kithure Kindiki ameteremshwa hadhi, hadhi yake imeshushwa. Unaona hajapewa ndege ya kijeshi, mpaka wale viongozi ambao anatembea na wao ni viongozi wale wa hadhi ya chini. Mbona atembei na mawaziri na magavana, sasa anatembea na wabunge? Hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment mtazamaji wangu kuhusiana na hivi visa ambavyo vilitokea kule Kisii, kule Nyamira, vinaanza kuleta maswali kuhusiana na uhusiano wa Kindiki na mkubwa wake ambaye ni William Samoei Ruto. Kweli mambo yako sawa baada ya kufichuliwa kwamba Kithure Kindiki amekuwa akitumia milioni 8 kwenye ziara zake za usafiri na matumizi kwenye ziara zake za kisiasa hapa nchini Kenya na maendeleo, na pia ametumia zaidi ya milioni 150 kwenye matumizi ya ndege peke yake. Unaona kweli watazamaji wangu, mambo yako sawa ama mambo yameanza kubadilika, na ni kipi ambacho kitakuwa kinamsubiri huyu Kithure Kindiki tunapoendelea mbele? Acha tuone watazamaji wangu, kama tu ilikuwa ni kule kule Nyamira peke yake ambako alitumia hii ndege ya kibinafsi ama hii private chopper, ama baada ya hapo ataendelea kuitumia ama atapewa ndege yake ya kijeshi. Wacha tuone watazamaji wangu vile ambavyo hali itakuwa, lakini nimewaelezea kwamba watazamaji wangu hakuna refu lisilo na mwisho, lisemalo lipo na kama halipo laja. Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment mtazamaji wangu, na kabla sijatamasha ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.